Naam, mzee wangu.
Bwana, okay, nadhani niliahidi kipindi kile kwamba nitafanya kazi na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava. Ni kweli sasa kidogo ilikuwa ni problem kuhusiana na swala zima la COVID-19. Na tukasema baada ya COVID-19 kuisha tutafanya kazi, lakini kidogo kulikuwa na pilika pilika hapa na pale. Okay. Na tumeshapanga tufanye kazi vizuri, isipokuwa tumekuja na masuala zima la kampeni kumtafuta rais tena kwa awamu nyingine. Kwa hiyo tukasema kwamba tusubirie mambo ya kampeni yaishe, alafu tuone tunafanyaje. Kwa hiyo kampeni zimeshaisha na rais ameshaapishwa, kwa maana wakati wote ule tunaweza tukaanza hela duniani.
Kwa hiyo zinakuja video sasa.
Habari ndio hiyo.
Mzee wangu Kingwendu, unajua tunapoongea hivi kuna watu wengine ambao wanakusikiliza hapa kupitia Top Level Tz, wanashangaa kidogo. Kingwendu anajua kuimba mziki, tena mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz.
Niko vizuri sana. Niko vizuri sana. Huwa sipendagi kutoa muziki muda wote, yani kila mwezi mitoa. Mimi huwa nastukiza kwa sababu kipindi kile nilikuwa nastukiza kama vile mapepe, mipango sio matumizi, nalia na masharobaro, nikapiga kidogo cha kimsiba cha mheshimiwa nani marehemu Sharo, naona bwana. Lakini sasa hivi nimeona kwamba nijaribu kushirikisha wasanii wengine ambao tayari nao wameshatoka na wako kwenye tasnia hii ya muziki. Lazima nitumie hekima na busara. Usiwe unaimba imba wewe kama wewe, hey, unabadilika. Kwa sababu mimi nina vitu, mimi ni mtunzi. Wale wana sauti nzuri na mimi pia nina sauti nzuri. Kwa maana tukiungana kwa kitu kimoja na kuwa maisha yanaenda sawa. Na muziki unanoga. Muziki utakuwa hausahauliki kwa sababu vijana sasa wanapiga zile nyimbo za wiki zimeshakwisha. Mwezi hakuna mtu ashazisahau. Lakini nataka tupige zile nyimbo kama za kina marehemu Baraka Mwishe kwamba zinadumu. Kipindi fulani unatoka kusikia zilipendwa, alikuwa Kingwendu na Diamond, alikuwa Kingwendu na Aslay, alikuwa Kingwendu labda na Jux, au sio bwana? Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Unaona bwana, unapoimba na mtu mzima kama mimi, kwa sababu mimi nakuwa na busara na hekima, lazima tutengeze kitu ambacho kwamba kinaweza kikadumu mpaka kizazi kijacho akaja kukisikiliza kile kitu. Unaona bwana, ndivyo inavyotakiwa.
Na ni kwa nini hasa ni Diamond na Aslay, na wapo wanamuziki wengine wakubwa, yuko Harmonize, yuko Alikiba, yuko Jux kama hivyo ambavyo mtaji wakina Ben Pol, lakini target zako zimedondokea hasa kwa Diamond na Aslay.
Tunaanza kwanza ado ado. Yaani ado ado kidogo kidogo. Uwezo ukasema mimi basi ni wasanii wote ukafanya nao collab kwa wakati mmoja, kitu ambacho kiwezekani. Unaanza na huyu na huyu. Halafu unaangalia unakuja na huyu na huyu na huyu. Kwa sababu ukianza nao wawili labda au watatu, utakuta wengine wanasema na baba tutengeneza siku mwingine atakutafuta bwana mzee. Bwana mimi nakola na nyimbo yangu tupige collab mzee wangu, inapendeza sana, inakuwa la duniani. Lakini sio kutaka kuwashirikisha wasanii kwa wakati mmoja, yani wewe kila siku unatoa nyimbo na maana unapiga na msanii huyu, mara unapiga na msanii huyu, anawaipo hivyo. Kwa hiyo wote nitafanya nao kazi kwa wakati tofauti tofauti. Umeona?
Tukiachana huko kidogo, kwa upande wa Kingwendu tunajua ni mchekeshaji maarufu ambaye una jina kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Target zako ni nini hasa?
Target niliyokuwa nayo sasa hivi kwanza ni kutoa movie za kutosha kutokana na naweza kusema kwamba washabiki wanataka radha, wanataka kumuona Kingwendu kama vile nilivyokuwa. Kwa maana hiyo target yangu iko hivyo, lazima kwamba nitengeneze movie. Movie hizo ninayotengeneza mimi sasa hivi ni zile ambazo nakusanya wale ambaye magwiji wa comedy. Naona bwana, kama ulivyoiona ile Inye Gwedegwede.
Ndio.
Au sio bwana, naanza na hao kwanza. Alafu baadaye natengeneza movie na kusanya tena wa Bongo Movie. Magwiji wa Bongo Movie na kuona, umeona kazi ndo na ndio mtazamo wangu mkubwa, unaona. Kwa hiyo nataka nilete kwamba hii nibadilishe tasnia kwamba watu wa Tanzania waiangalie kwa mtazamo tofauti na ule wa zamani. Kama unavyoangalia nani sinema za nje. Unaona bwana, kama unavyoangalia wa Filipino, kama unavyoangalia Wahindi, bwana. Na maana kwamba itakuja na message mpya tofauti na message zile hazitofanana fanana. Unaona bwana. Utoe kitu kipya hapa Tanzania wakiangalia sema hiki kitu kipya. Unaona bwana, mtazamo mpya. So movie mpya lakini inakuta kwamba unaelewa kwamba huyu Atakutana na fulani. Yaani movie unaiona kabisa kwamba hii inapoanza mpaka inapokwenda kati mpaka inapoishia, hii itaisha hivi, na ni kweli unakuta inaisha vile vile ulipohisi. Tuache, mimi siko zile kwamba unatembea labda kuna jambo fulani au unakuta story ya inamuhusu mtu mmoja tu basi, yani sini zote nakuta yeye akitoka hapo, bwana sasa tufanye mpango kesho basi tuonane Jumapili, tuonane sehemu fulani ili tupange mipango. Sawa. Hey, ghafla tena utaona ubadilisha nguo na umekutana hey, Jumapili mara ishakuwa. Washakutana pale mara ghafla unakuta tayari wa kashampeleka huyo huyo tena kashampeleka saluni, jamaa ananyolewa anataka yansambue na nini. Ghafla mara utakuta tayari wako. Hakuna tena sini nyingine. Hii inaboa sana. Hii inaboa. Story inatakiwa kwamba hawa sawa wameahidi Jumapili. Anyway, lakini ruka nenda story nyingine. Tuone familia nyingine nasema nini katika ile. Kutoka familia unaruka tena na familia nyingine unaangalia. Bado wapo unaona tena unaonesha tena leo waliana Jumapili, mara unaona wako sehemu fulani. Unaona bwana? Sasa tunataka tuwe na mtazamo mpya. Ili Watanzania wakipokea movie, wapokee movie kwa mtazamo tofauti. Naona bwana. Kwa hiyo ndivyo hivyo mtazamo wangu kwa namna hiyo. Mwaka 2021 huko ukigeuka, nadhani mambo yatakuwa hivyo. Nitakuwa Kingwendu sio huyu tena, Kingwendu mwingine mpya na mambo mapya kama unavyokuwa Tanzania yetu mpya. Ila kwa kweli wewe achana na mimi, lekanaga na nene. Tuchage.
Mzee Kingwendu, mmoja kati ya watu ambao mlifanya tasnia ya comedy Tanzania isimame vizuri ilikuwa ni nyinyi, wewe, wakina Bambo, wakina Mzee Majuto, wakina Mzee Jengu na wengi wengi sana wazee ambao sasa hivi umri wenu kidogo umekwenda. Lakini sasa hivi kuna vijana wapya ambao wamebukia kwenye tasnia ya comedy Tanzania. Kwanza unatazamaje wewe mwenendo wa vijana ambao wanaofanya sasa hivi kwenye comedy na vile ambavyo mko nyie? Unahisi kuna kitu gani ambacho kilimisi kipindi kile sasa hivi kipo ama kina misi sasa hivi ila kipindi kile kilikuwepo?
Vijana kweli wapo wamejitokeza, na kumbuka kwamba sanaa usitegemee kwamba utakuwa wewe kama ni wewe tu. Umeona bwana, mpaka unafariki dunia hakuna hicho kitu. Unaona bwana, ndani ya sanaa lazima vitaibuka vitu vipya, yani wasanii wapya. Unaona bwana, kama unavyosema kwamba tutengeneze tena movie mpya, lakini iwe na mtazamo mpya. Kwa maana kila siku wasanii wanazaliwa, kila siku wasanii wanajitokeza. Kwa maana wasanii wa sasa wanachokifanya wao ni kutoa zile comedy za haraka haraka ama movie za hapa kwa papo. Yaani kila mwezi unaweza mtu akapeleka movie 5. Unaona bwana? Kwa hiyo wanataka wajulikane kwa haraka na wao wapate majina, wawe na majina ili waweze kupata mialiko mingi. Umeona bwana? Lakini haiko hivyo. Haiko hivyo kwa sababu ukisema ni utoe movie kila mwezi utoe movie 5, 6, 7. Hiyo nadhani labda wapate tu kipato kwa ajili ya kufanya maisha yao, lakini kusema kwamba waonekane na wao wasanii wakubwa Tanzania, East Africa kwa haraka haraka, wajulikane kwa haraka haraka kama nilivyojulikana mimi kwa haraka. Mimi nimejulikana haraka haraka sana kutokana na sanaa yangu ilivyokuwa kipindi kile. Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Na mtazamo hivyo katika uchezaji wa komedi wa sasa na zamani kuna utofauti mkubwa sana. Unaona bwana, sasa hivi wanalipua. Unaona bwana, ni wachache ambao wanaofikiria ni mchekeshe mtu kivipi, lakini wengi wanalipua. Sisi zamani wanakaa kwanza, unakuwa na hekima na busara vizuri, unajua kwamba hapa nilichokifanya hiki kitampendeza mtazamaji. Umeona bwana, kwa hiyo mtazamaji na hachoki, na akikuona kweli mitaani kuna utofauti, atakuona huyu mbona akiwa kwenye TV anakuwa hivi, mbona akiwa humu anakuwa hivi. Kwa hiyo unatakiwa kujiweka mitazamo tofauti tofauti. Unaona, kwa hiyo nadhani sanaa ya vijana wa sasa na sisi sanaa ya zamani, sisi ilikuwa inaiti zaidi. Kulikuwa na mafunzo mengi sana kipindi kile. Una uwezo kukaa na familia yako hapa, ukaangalia komedi ya Bambo, Kingwendu, Mtanga, Pembe, Senga, ukaona pale safi kabisa, bila problem yote, bila matusi, lakini tunachekesha na tunaelimisha. Lakini sasa hivi wana ile kutaka wanajitahidi kuchekesha, lakini wanalazimisha kumchekesha mtu na mtu aweze akacheka kivile. Unaona bwana. Kwa hiyo iko namna hiyo. Iko kama hivyo.
Unahisi hizi digital platform, mitandao ya kijamii imesababisha hasa wakina Kingwendu, wakina Pembe, wakina Bambo waweze kupotea kwenye sanaa ya comedy Tanzania kwa sababu walikuwa hawana ule uzoefu mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii ama vipi?
Hiyo na pia nachangia, naweza kusema kwa sababu sisi wasanii wengi wa zamani zamani, kwanza hatukutegemea kama itakuja digitali. Tulizoea ile tumezoea nini tunasema kwamba tumezoea ule uzamani, umeona bwana. Sasa hatukujua baadaye unatakiwa uwe vipi katika au baadaye unatakiwa labda kuuza kazi zako kwenye mitandao ya kijamii. Ilipokuja mitandao ya kijamii ikaja kweli kwa kasi, kwa watu wale wengi wasanii wanaoelewa kwamba mitandao hii kuna faida fulani na nini, wakaliunga fresh kabisa na kimikataba vizuri na nini. Sisi baada ya kuja kustuka kidogo tuko na la bwana msako mbona fulani bwana na viewers wengi kweli. Alafu mwisho mwezi anapata hela pana alipo. Unajua fulani bwana kwa mwezi anachukua milioni 5, milioni 6 kutumia mitandao. Kivipi? 1 2 3 ni hivi ni hivi na hivi, naambia okay sawa. Sasa kuja kustuka na sisi tukiwa ni mitandao tutakuwa imeshakuwa ile toilet. Muda umeshaenda. Na tukijaribu jaribu kuingia sometimes na kutoka hapo unasahau hata password zako. Umeona bwana?
Mambo mengi.
Unaweka password tofauti tofauti kwenye Facebook password, ukienda kwenye Instagram una password, ukiingia kwenye email una password. Matokeo yako unakuta unapoteza password. Unaanza tena kutafuta Instagram nyingine ile ushakuzoea wengine ishapotea huyu. Sasa ushapoteza simu. Ushapoteza simu inabidi ujue tena nani mambo yako, nani email yako ile. Unaona bwana? Utakuta tayari ukiunga unakuta basi ile inapotea, unaanza tena nyingine haiwezi ikaliki kama ile. Unakuta problem watu kutakuta sisi wa comedy wengi hivyo, na wengine vile vile utakuta hawajui kabisa masuala hayo. Wanatumia tu viswaswadu kwa kawaida. Ukiona mbona una simu kubwa, msanii mkubwa lazima uwe na simu ya touch bwana nini, ili uangalie dunia, ambia touch ya kazi gani, mbona napata
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunaona msanii kama wakina Kitale, tunaona msanii kama wakina Ringo, hawa ambao wanakuja kuchipukia kina Rayvanny, kina Diamond, tunaona ni watu ambao wanatumia sana mitandao ya kijamii Instagram, YouTube kujipromote huko na wanapata mashabiki wengi sana. Hii inaweza ikawa unaona kabisa hawa vijana wamekuja kuingia njia sizo, yani wametukatia wazee denge, yanasema kwa mbele, wametukatizia kwa mbele.
Wamefanya hivyo, wamekatisha kwa mbele, lakini sio kisanaa kwa tasnia kwamba wametuzidi kisanaa. Wamekuja kutu overtake kimaisha. Na hata hivyo bado kimaisha hajatu overtake. Sisi kipindi kile hatutumii mitandao, lakini tulikuwa tunapata mialiko mingi sana na hela nyingi kweli kweli. Kipindi hicho mtu unaitwa kama KINGWENDU unaitwa kuanzia milioni 3 show moja, milioni 2.5 mpaka milioni 2. Unaona, kwa hiyo tulikuwa tunafanya, ukipata ile pesa tulikuwa tufanye upumbavu. Tunajenga nyumba kama unavyoona hivi, tunanunua usafiri, tunasomesha watoto wetu. Lakini vijana sasa sawa wanatumia mitandao, lakini pesa yao yote inaisha kwenye starehe. Unaelewa vizuri? Hajatupiga bao kimaisha. Hela yao yote inaisha wapi? Na vijana wengi kuona wa sasa unakuta hawana sehemu ya kuishi. Na maanisha kwamba hawana nyumba. Wengi wana magari. Na magari sometimes yanaharibikaga. Na mengi magari yashaharibikaga kipindi kile. Unaona bwana, kipindi hiki sasa tulichokuwa nacho, ukisema labda ni change change ninunue gari, ni ngumu sana sana sana. Ni ngumu mno. Kutokana na maisha yetu tunayokwenda nayo sasa hivi. Kutokana na uchumi wa Kimtanzania mmoja mmoja. Na uchumi ule na uchumi wa sasa hivi kwa Mtanzania unatofautiana kubwa sana. Kwa hiyo ukicheza kimaisha kwa sasa hivi, ukicheza tu ndio umecheza. Hutorudi tena. Naona bwana. Kwa na wale waliocheza kipindi kile kimaisha kwamba hawajafanya lolote na hawatofanya chochote tena sasa hivi. Labda tuangalie awamu nyingine. Ila kwa kweli umeona. Kwa maana sisi wa kipindi kile tulikuwa tuna akili, tulikuwa tunajijua kwamba hapa ukipata tu fanya hiki cha muhimu.
Kwa hiyo mzee KINGWENDU atakuwa ananiambia kwamba mpaka hapo ulipo huna akaunti ya Instagram, YouTube, wala unazo?
Pia nani? Mimi niko vizuri.
Kwenye Instagram una followers wangapi?
Na followers na K si 17.
Bana.
Kitu kama hicho, unaona bwana eh? Unaona. Kwenye email niko vile vile kama kawaida, Ngwendu Ngwendu lile kama kawaida la duniani. Umeona bwana, mimi niko vizuri. Hata kunicheki. Unaona bwana. Kwa hiyo sijaanza lakini kuchukua mahela kule kwa mwisho mwezi ndo naanza kuangalia angalia na kuaje. Okay, lakini la msingi kwamba sisi wa comedy labda au sisi wasanii ambao hatujatambua kwa njia ya nani digital platform, inabidi sasa tujitahidi kuzijua, kwa sababu sasa hivi tena tumebaki na majina yetu.
Pita tu.
Unaona bwana.
Kubaki na majina yetu hatupati zile show kama tunapata zamani. Kwa maana sasa uchumi wetu wa kimaisha una drop. Una drop, unaona bwana? Kwa hiyo sasa tujitahidi kuwa hivyo katika mitandao ili na sisi na tujitahidi tena kutoa vibwanga watu watukubali katika mitandao. Umeona mwana wane? Ehe. Kinyume cha hapo tutaendelea tu kukaa bwana mjumbai. Bwana mimi mtoto wangu anaumwa bwana, una 20 unitumie mwanangu, kesho kutwa tu nitakupa. Sasa ni problem hiyo. Unaona hiyo inatokea sana. Kwa hiyo tuepukane na hivyo vitu. Unaona bwana, tufanye vitu kama. Na kingine vile vile unapopata hela kwa sasa hivi 500,000, milioni, hebu jaribu kwanza kuweka vitega uchumi. Chochote, usione aibu kama msanii. Usione aibu. Weka vitega uchumi hata kama hutaki ukawe mweke mtu. Unaona bwana? Hiyo ni muhimu kwa msanii vile vile. Ikitokea na kutokea unakuta kidogo sehemu inakusaidia. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo nadhani.
Mfuatiliaji wa Top Level Tz, bado unazidi kupiga story na mzee wetu mzee Kingwendu Ngwendulile. Sasa harakati zetu za ubunge ziliishia wapi? Maana ulisema utaingia kwenye harakati lakini hatukuona kama uliingia na hatujajua ilipotea vipi Kingwendu. Kitu gani kilisababisha usiweze kuingia kwenye kinyang'anyiro?
Sio kama unasema sikuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro, labda au uangalie mitandao ya kijamii, labda au kujanifuatilia kwa kweli. Mimi mwaka huu nimetia nia tena kama kawaida, kama mwaka 2015 ilivyokuwa. Lakini nimebadilisha jimbo kwa mwaka huu. Mwaka huu nimegombea jimbo la Ilala. Unaona, mwaka 2015 nilikuwa Kisarawe. Kwa hiyo mimi nilitia nia vizuri na nimepambana. Nimepambana sana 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 tu. Ilala yote uliza atakwambia nimepambana sana. Sema kidogo kilichoniangusha kampeni. Kampeni ilikuwa kidogo, mfuko wangu ulikuwa hauko sawa na mfuko wa chama pia ulikuwa hauko sawa. Kwa hiyo sikufanya kampeni jinsi inavyotakiwa. Ilala ina kata 10, lakini mimi sana sana nimefanya kata 5 tulizobaki zote sikuweza kufanya. Kikubwa vile vile posters nilichelewa kuweka, alafu vile ilikuwa ni ngumu, nimefyatua posters kama 1000, jimbo lile lina kata 10, ina maana kila kata unapeleka posters 100. Inakuwaje hapo? Hali imekuwa sio. Kwa hiyo lakini anyway nilipambana vizuri tu na matokeo ishara Mwenyezi Mungu kidogo amenipa la duniani kwamba nimepata vikula kula kidogo kama 400, watu 400 watu wamenipigia kula. Na maana watu 400 hao walikuwa wa Ilala Mchikichini ile pale na nini. Hata hivyo sina imani kama ni kweli watu 400. Ila kwa kweli mimi nina imani
Wajumbe walizingua.
so wajumbe hao bwana wanajua wenyewe leo nizingua, haina shida, lakini mimi Kingwendu kweli na nilivyopambana pale na jinsi nilivyowateka wa nani.
Ulichinjwa.
Ai, we acha tu tena, amechinjwa baharini kama vile samaki, machozi yanaondoka na maji. Na sio mimi peke yangu, walichinjwa wote.
Kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea sana mitandaoni kwamba Kingwendu kampeni ulizifanya kupitia hela ambazo walisema kumeuza mashamba, si uliuza, kuna mali zako ambazo uliziuza mradi kuwekeza kwenye kampeni hii, na ukweli wote?
Akwambia nani habari wewe sasa nishakupa na nishakufa na pressure saizi. Wewe mwe ukweli. Mimi niuze mashamba ili iweje? Haicho hamna kitu kama hicho. Ndio nikwambia kwamba kampeni zangu ilikuwa kama hivyo, hafifu kiwela nilikuwa sina. Na hata hivyo chama niliwaambia mimi kwa kweli mwaka huu hela nilikuwa sina, sasa tutakusupport na kidogo na wewe support sawa. Naona bwana, lakini sijawahi kuuza shamba, ila kampeni ile ya 2015 sawa, nishawahi kuuza gari kama mbili. Naona bwana, na ya tatu nikapata ajali. Naona bwana, nishawahi kuuza gari mbili. Lakini na kidogo ilikuwa ni chupu chupu, ni vile vile na ilikuwa kama hiyo kwa mwaka huu, na waona wakaniangusha. Bwana, nimekula la duniani kule fresh kidogo, naona inakuwaje bwana.
Pole sana mzee wangu.
Nashukuru nishapoa.
Lakini Kingwendu, inavyosemekana pia katika kampeni zile ambazo ile uchaguzi uliopita ulipata kura nyingi sana, na mpaka mgombea kutoka chama fulani hivi cha upinzani walikuwa wamehofia na wakahisi kabisa Kingwendu atachukua jimbo.
Nishachukua ile jimbo, sema basi tu wamenibania. Nishachukua jimbo lile basi tu.
Lakini inavyosemekana walikupa kidogo ukaachia mwenyewe.
Walikubania.
Sio kweli, sio kweli baba.
Hawajakupa hela.
Ya, sio kweli. Hayo ni maneno ya watu tu, maneno ya kufurahisha tu. Kila mtu anaongea la kwake anavyojua mwenyewe. Hiyo ni projo projo zile bra bra zile injo injo. Injos fulani zile, ni utani utani fulani.
Mzee wetu Kingwendu, najua ni mpenzi kabisa wa mziki wa Bongo Flava. Na kuna mwanamuziki mmoja ambaye amemuita Harmonize. Nadhani utakuwa ni mwanamuziki ambaye unamkubali sana.
Sana sana sana.
Unaonaje hustling zake kijana?
Yule dogo yuko vizuri sana. Yule dogo yuko vizuri tangu alivyoanza vile kipindi kile na Diamond. Sasa hivi anajitegemea mwenyewe. Kwa kweli anajitahidi sana katika tasnia hii ya muziki. Yuko vizuri.
Na nyimbo yake mpya nadhani utakuwa unaijua.
Ya ndio.
Hii ambayo imetoka hivi karibuni. Na nyimbo fulani inaitwa Ushamba.
Huo ni ushamba. Huo ni ushamba.
Unaweza kuipiga kidogo?
Sijaiklemu wala sijaikariri vizuri. Na ni mpya sababu naisikia sikia lakini sijasikia zile message zake. Sijakaa na kuisikiliza sababu imetoka hivi karibuni.
Kutokana na nyimbo hiyo kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengine wameenda mbali zaidi na kuona kama kusema kwamba Harmonize atakuwa amemtungia bosi wake wa zamani ambaye mwanamuziki ambaye wewe unamkubali na unasema una collab naye Diamond Platnumz. Yani kama anamuimba yeye anamwambia yeye ndio mshamba.
Si kweli, kwa sababu kama nilivyokuambia binadamu hakosi la kuzungumza. Kila mtu anazungumza la kwake. Kuna wengine wana akili timamu, wengine wamechanganyikiwa na maisha, wengine wamechanganyikiwa na malaria. Unaona bwana, mwingine kachanganyikiwa si mkewe kaachana na mke wake. Kwa hiyo anakurupuka anaongea kile anachotaka kuongea yeye. Na anabadilisha maneno na sisi wa Tanzania tunajua kubadilisha maneno. Sasa nikaongea jambo hapa nikalibadilisha kidogo tu kimafumbo fulani kwa sababu huyu mzee kamaanisha kitu fulani, kumbe siko huko. Hiyo sio kweli, hajamuimbia mtu yoyote sababu hii siafiki hicho kitu kwa kweli, sio kweli.
Huo ni ushamba.
Wapo watu wa shamba kweli wa namna hiyo wapo. Na hizo message zimemkuta kila mtu ambaye kwamba mwenye tabia za hivyo.
Sasa watu nimekuuliza hivyo kwa sababu kwenye video inaonekana akamweka mtu ambaye anafanana na bosi wake. Yaani copyright, kuna mtu ambaye anajiita pacha wa Diamond Platnumz na amemweka kwenye video. Unahisi kweli hii ina make sense kweli kama ambavyo unasema kweli alikuwa haendi dongo moja kwa moja kwa Platnumz?
Sio kweli. Yaani hiyo sio dongo. Hiyo inawezekana kwamba labda yeye bosi wake amemmiss long time na nini, kwa hiyo amemchukulia mtu kama yule anaofanana naye kama vile amepiga naye collab fulani. Umeona bwana? Kwa hiyo si kweli. Yaani amini bwana mdogo kwamba kuna watu hawaishiwi maneno bwana. Watu wanatunga bwana kubadilisha kitu hiki kwa kwenda kitu kingine. Unaona bwana? Hicho sio kweli kabisa.
Kwa amemiss bosi wake wa zamani.
Amemmiss tu bosi wake wa zamani, labda kumweka yule kijana ambaye anafanana na yule.
Sasa kama amemiss atakiwa aende akamsalimie anapokaa.
Wale wasalimiani, wewe unajua kama wasalimiani? Mbona wanasalimiana na wana.
Kingwendu mtu pe ubuyu bwana. Maana ushaanza kunidokezea hapo, sasa kuna ubuyu mtamu mtamu hapa.
Yaani hicho bwana sio kweli. Wao wanasalimiana kama kawaida, naona bwana. Kwa wale wanaume. Sio watoto wa kike, watoto wa kike ishaanza kununa na nuna kweli kweli. Unaona bwana, wewe unaona ukonda hawana ugomvi wote, washamalizana na kila kitu na nini na wako pamoja. Kama unavyoona walikuwa na Magufuli kipindi kile kwa kwenye kampeni pamoja, wanafurahi pamoja, wanakula pamoja na nini. Sasa hilo bifu linatokea wapi? Kama si ushamba huo.
Huu ni ushamba.
Acheni ushamba sasa kutoka vitu watu wana mabifu, hamna cha bifu wala nini. Acha ubwege bwana. Na mimi nitaanza nyimbo yako, huo ni ubwege. Wewe sasa ushamba sasa, huo ni ubwege huo. Huo ni ulofa.
Wapenda TOPLEVELTZ na mnamsikia mzee. Sasa kuna kitu kingine hapa kama wiki moja nayo kilikuwa kina make head sense. Zari, safari ya Zari kuja Tanzania kwa Diamond Platnumz.
Sasa bwana usinifundishe umbea bwana. Haya mambo ya umbea hayo. Sawa bwana. Mambo ya Zari na Diamond wanajua na wao kwa wao. Na mimi sijui swala la Diamond na Zari wako vipi. Unaona bwana, hayo ni maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiwa na maisha yake, mwache na maisha yake. Usianze kumdiss kuhusu maisha bwana Zari na nini, eh? Tuache unafiki bwana. Huo ni ushamba ujue. Huo ni ushamba.
Kwa hiyo mzee wangu
Kudisi maisha ya watu na nini kwamba Zari na nini, huo ni ushamba. Kunidisi kwamba Kingwendu nimeimba mapepe labda nimemwimbia mke wangu, huo ni ushamba. Mimi nimeimba kutokana na maisha ninavyoyaona. What is this bwana? Leka.
Inasemekana Kingwendu, nyimbo zako za zamani zile ikiwemo Mapepe. Kati ya watu ambao walikuwa wanapenda sana nyimbo zako ni mimi, haswa nyimbo yako ya Mapepe. Baadhi ya mashabiki wengi sana mtaani wanasema kwamba Kingwendu amesahau nyimbo zake. Hivi unaweza kuwaimbia mashabiki zako sasa hivi ile nyimbo ya Mapepe? Kwa sababu wengi wanasema Kingwendu sasa hivi kutokana na kupigwa sana na wajumbe, kutokana na kupigwa sana kule kwenye kula ambako kupata kula 400, amesahau kila kitu, amesahau nyimbo yake ya zamani Mapepe.
Sio kweli. Mimi hata nipigwe nipigweje.
Siwezi kusahau nilikotoka wapi, siwezi kusahau kulizaliwa wapi. Huwezi kumsahau mwanao jina lake. Una watoto 6, una watoto wawili watatu tu, sio wengi. Labda una watoto 100, 200 ndo kidogo, wengine utawasahau kwa majina. Unaona bwana? Lakini wewe mzazi una watoto wawili. Huyu Samira, huyu Mariamu. Unaweza kumsahau Samira Mariamu? Na kutwa uko nao pamoja. Nyimbo niliyotunga mimi mwenyewe siwezi kusahau hata kidogo. Hata iwe mpya nimeitunga sasa hivi. Hata iwe ya zamani aina gani, siwezi kusahau. Naifahamu vizuri. Tulia tulia huyu demu mapepe. Au unataka niimbe ndo? Huyu bwana mdogo huyu ana sababu zake huyu. Kana mimi nimekaa kimya sija. Ungeniambia bwana twata ni mbona waimbie kidogo jana. Au bwana kaanza kunichokonyoa. Huyu dogo naye huyu.
Nyimbo ya Mapepe mashabiki zako wakitaka kuipata wanaipatia sehemu gani sasa hivi? Kwa sababu YouTube inatafutwa sana, YouTube Mapepe haipatikani. Ni sehemu gani Mapepe inaweza kupatikana tena?
Mapepe ukitaka kuipata sasa hivi, mbona YouTube ipo bwana? YouTube ilikuwepo, si itakuwa imetolewa ya muda sana. Okay, ukitaka kuipata sasa hivi nenda Kariakoo. Kariakoo pale ulizia CD za Mapepe, ama si nikwambieje, na sababu ni mwimbo ya muda huo kidogo. Naona bwana. Unaipata hii, angalia kwenye YouTube utaandika tu Kingwendu Mapepe unaipata mule ipo. So audio lakini tafuta video. Unaipata ipo.
Wewe hapa ndani unayo? Hapa ndani nyumbani kwako unayo ukitaka kusikiza?
Nina CD yangu ya muda mrefu ninayo. Ila kidogo na scratch.
Mimi ningependa tudokezee collab yake moja. Moja ya Aslay ama ya Diamond, atudokezee kidogo. Kidogo tu tuimbie.
Okay. Ya Mondi Aslay.
Tuanze na Mondi kwanza, tunakuja ya Aslay.
Nimesema mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, Mondi baba. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Nimesema mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu Platnumz we. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake. Usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesi we, kikiona kiteme mate. Fanya kazi kwa bidii we, kwani maisha mpera mpera. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate, kwani maisha ni vile. Bila shaka umenielewa baba, nimekuelewa mie baba, nimekusoma. Cha ndugu mutanda kwa konda mgera kulima nago ye.
Eh bana.
Bondi huyo sasa ndo anaingia pale chorus.
Mondi ndio anaingia.
Ya mwisho nimepiga ni chorus. Baada ya kumaliza bass, chorus anaingia Mondi. Ndiwe baba nimekuelewa mimi na baba nimekusoma we. Cha ndugu mtanda konda mgelo kulima nagwe. Baba nimekuelewa mie baba nimekusoma. Cha ndugu mtanda konda mgelo kulima nagwe yeye. Wewe
Mara ya mwisho kuongea na Diamond hata kwa simu ilikuwa ni lini?
sio kwa simu, kwanza tulikutana live. Okay.
Akiimba nyimbo yake ambayo amefanya kazi ni collab yake yeye na Diamond Platnumz. Umemsikia hapa. Ni nyimbo fulani ambayo ukiangalia ni nzuri kusema kweli. Mzee kwanza hongera sana.
Bwana nashukuru sana. Niko vizuri na hizo ndo nyimbo ambazo kwamba zinaweza zikakaa kwa miaka yote, kwa sababu ni nyimbo ambayo kwamba ina message kuhusiana na maisha ya mwanangu. Shamwambia kwa sababu maisha ni magumu. Usipende sana kutegemea tegemea cha vya watu. Fanya vya kwako. Au sio, tafuta vya kwako. Sio na tamaa tamaa na vitu vya watu. Unaona? Nadhani imeeleweka vizuri sana. Akaniambia ni kweli bwana. Baba nimekuelewa. Naona bwana na tena nimekusoma kweli babangu vizuri. Najua cha ndugu mtanda. Unataka mkapo umevuna naye. Yaani cha ndugu anachokupa ndugu kwenye kikapu pokea. Rizika nacho. Lakini usitaki kwamba utaki gunia zima. Wewe umepewa watu wamekutunuku mdogo wangu da mimi nimevuna gunia 7 za mpunga au sio bwana? Chukua gunia moja ili. Au chukua nusu gunia. Wewe unaanza kulalamika gunia 7 mwanangu nipata gunia moja ni sasa. Gunia 7 nipata 2. Sasa umemsaidia kulima. Na hilo wazo umemsaidia kumpa wazo. Ni hivyo. Kwa hiyo nyimbo lazima utengeneze nyimbo ambayo inaweza ikaishi kwa miaka mingi na watu wakaipenda, kwa sababu nimezungumzia kuhusiana na jamii. Hausa bwana, wewe tukwenda tamaa za watu. Kwa hiyo namuhusia mwanangu, acha tamaa. Tafuta vya kwako. Unaona bwana.
Cha ndugu sio kitu kizuri. Cha ndugu ni kinyesi, ukikiona kiteme mate. Yes.
Chengine cha kumalizia, mzee wangu, ulishai kufikiria siku moja kuwakutanisha Diamond na Harmonize wapatane? Kwa sababu ni mtu ambaye umesema umepiga story na Diamond, inaonekana ni mtu ambaye mnawasiliana labda.
Hili linawezekana kwa sababu mtu mzima huwa na hekima na busara. Hili linawezekana, lakini litachukua muda sana. Si kama alipofanya Magufuli ghafla bilevu vile safi akakutanisha pamoja na kwani la duniani. Lakini hili kwa upande wangu litachukua muda mrefu. Takribani labda hata miaka 5 6 hivi mpaka kuja kuelewa.
Miaka 5 6 si mbali.
Ndio lazima uweke wigo huku na huku. Unaona bwana, hili inakuwaje?
Mfuataji wa Top Level Tz, hiyo ndio story ambayo tumetoka kupiga na mzee wetu mzee Kingwendu. Tumeongea vitu vingi sana, amezungumzia kwa upande wa kolabo zake. Amekuwa ni swala ambalo huwa analiongelea sana kati ya ngoma zake yeye na Aslay, lakini pia tumejaribu kumgusia pia kwa upande wa Harmonize, ameongea vitu vingi sana. Kwa hiyo mzee wetu,
Bwana, niambie
neno la mwisho ambalo unaweza kuambia wafuatiliaji wa Top Level Tz.
neno la mwisho bwana. Yani nadhani wananchi tuvumilie tu maisha, tupambane, tusiongeongee ovyo ovyo bila sababu za msingi. Wewe unachokipata na familia yako, tulia, fanya maisha yako. Unaona bwana, unachokiona hapa sawa sawa, unachoona hapa sio, achana nacho. Unaona bwana. Kingine kwamba tushirikiane, hali ngumu hii. Mwenzako akikuomba 10,000 kama unayo mpe. Haya maisha sio. Usimbanie habari za fulani. Kingwendu akose kule shilingi 10,000 hela ule. Nikikwambia na mwanangu hali ngumu. Hebu nitumie hata 20,000. Ujue hali ngumu kweli. Sasa tena unanikebei wewe msanii mkubwa una kitambi na nini? Magufuli mwenyewe anakosa hela sometimes. Au sio bwana? Kwa tusaidiane, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Sisi wote wa Tanzania. Watanzania ni ndugu bwana. Naona bwana. Na vile vile kingine tujitahidi, tujitunze na tuwe waangalifu. Ukimwi bado upo.
Ndio.
Japo tunaishi nao, lakini wasijisahau sana. Ukimwi upo na tunaishi nao. Ila wasijisahau. Habari ndio hiyo.
Asante.
Take care of your life.
Baba, kuna kitu kimoja nakitaka.
Take care my friend. Okay?
Nataka mzee.